Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo. Tupo na Nazareth Upete, mmoja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana lakini pia ni mtangazaji. Nimemtembelea hapa kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu kuhusiana na michezo. Ikumbukwe klabu ya soka ya Young Africans wao wameshafika nchini Afrika Kusini, lakini pia klabu ya Simba wao wameshafika nchini Egypt kwa ajili ya mchezo wao marudiano dhidi ya National Ahly katika uwanja wa Cairo International Stadium. Watacheza dhidi ya Al Ahly, Al Ahly wakiwa na faida ya ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa kwanza, lakini wananchi wao wapo nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kurudiana na Mamelodi Sundowns katika mchezo wa kwanza uliotamatika kwa sare ya bila kufungana katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi ya pili itachezwa tarehe 5 katika dimba la Loftus Versfeld huko nchini Afrika Kusini. Nazareth Upete.
Simba yuko ugenini dhidi ya kikosi cha Al Ahly, tayari alishapoteza 1-0 mkondo wa kwanza. Yanga 0-0 hapa Benjamin Mkapa anaenda kujiuzilia kwa kujiuliza kwa Madiba. Tunataka tufahamu tathmini yako nafasi ya timu zote mbili, tukianzia Simba ambaye wengi wanaona nafasi yake ni finyu zaidi. Kama tunatoa asilimia, basi Simba ni 10% zaidi ya 20% ambazo nayo da Young Africans baada ya kupoteza goli 1-0. Mnyama Simba, matumaini ya kufurukuta mbele ya kikosi cha Al Ahly, achilia mbali mlima mzito alionao Upete, kimpira inawezekana?
Kimpira inawezekana, na wanaotoa nafasi ndogo kwa Simba dhidi ya Ahly sio kama wanatoa from nowhere. Wanazungumza utamaduni ambao umejengeka kwenye mpira wa Afrika kwamba mpira wa Afrika mtu ambaye anashinda kwako wewe ni ngumu sana kwenda kushinda kwake. Ingali kwenye dunia ya wenzetu ni tofauti kidogo, kwa sababu popote unaweza kashinda almurad una quality ya kutosha na una uwezo wa compete. Lakini barani Afrika yoyote ambaye anashinda away, swala la kwenda tena kushinda, yaani umefungwa nyumbani, swala la kwenda kushinda away limekuwa gumu sana, na halijawa gumu kwa bahati mbaya. Ni mpira ambao umekuwa kwenye misingi hiyo, lakini bahati mbaya pia wanakwenda kucheza na mtu ambaye unamzungumzia Ahly. Mara ya mwisho kupoteza pale nyumbani ilikuwa ni April mosi mwaka 2022 nafikiri. Alipoteza dhidi ya Mamelodi kwa bao 1-0. Ndio mtu wa mwisho ambaye alimfunga pale Cairo International, lakini pamekuwa pagumu, kwingine kote amekuwa akipata sare ama matokeo ya kushinda. Sasa kwenye tafsiri ya namna hiyo, pengine Simba kama angekuwa na sare mkononi, huenda watu wangekuwa wanarahisisha maelezo, lakini wanauma meno kwa sababu wanatazama hiyo record, lakini record haichezi. Kinachocheza ni ubora. Ukija kwenye mazingira ya ubora, kutoka mechi iliyopita mpaka sasa hivi Simba hawajasajili mchezaji yoyote mpya. Wachezaji waliokuwepo kwenye mchezo wa kwanza ndio wale wale ambao wanakwenda nao kwenye mchezo wa pili, na makosa yanayolalamikiwa ni makosa ya msimu mzima. Yani Simba ina ubutu kwenye ushambuliaji, ndo neno ambalo limekuwepo tangu mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Licha ya kusajili wachezaji wawili, lakini bado hawajaonekana kuwa ni tiba ya moja kwa moja kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, ukirifaa factor zote hizo unauona ugumu wa Simba, kwa sababu yeye inawezekana kazuia, lakini je, atapata goli? Muda gani ambao atapata hilo goli, na anahitaji magoli mangapi ili kuvuka? Lakini pia je, atavumilia kwa dakika 90 bila kuruhusu goli? Hilo ni swala jingine. Kwa safu ya ulinzi ambao vimekuwa na makosa ya mara kwa mara, je, watakuwa na comfortability ya kiwango gani dhidi ya Ahly kwenye uwanja wa nyumbani, ambapo mara zote tunafahamu daraja lao kwenye uwanja wa nyumbani ni standard kubwa ambayo imekuwa haina mashaka hata kidogo. Kwa hiyo ukireason kwenye vitu vyote hivyo, ndio unaelewa sababu ya kwa nini mashabiki wanakuwa na mashaka na safari ya klabu ya Simba.
Upete, unaifahamu vizuri Al Ahly na bahati nzuri una marafiki wengi kutoka kwenye kikosi cha Al Ahly. Namna ambavyo unazungumza nao, hebu tupe radha, what is so special kwa Al Ahly hasa zaidi anapocheza kwenye haya mashindano, kwa sababu imekuwa ni timu ngumu ambayo watu wengi wamekuwa wakihofia hasa kucheza nazo kwenye hizi hatua za robo final. Special nafahamu wanakuambia tamaduni zao na vitu vingine. As a team wana kitu gani special kwenye mashindano haya na hasa zaidi wanapokwenda kucheza uwanja wa nyumbani?
Mission ya Ahly ni kutawala mpira wa Afrika. Hiyo ni mission ya Ahly na haijaanza leo.
Tangu klabu hiyo ikiasisiwa mwaka 1907, mwaka 1911 ndo wakaitengeneza hii timu ya mpira wa miguu. Walianza na timu ya masumbwi pamoja na timu ya michezo mingine. Kumbuka Ahly wana timu tano za michezo tofauti tofauti. Tangu hapo walikuwa na hiyo dhamira ya kuweza kufanya vyema ili kuunganisha ile azma yao, kwa sababu historia ya uasisi wao ni kwamba walikuwa ni wanafunzi tu wa advanced level, kwetu tunasema advanced level form 5 na form 6 wa pale Cairo, ndio ambao waliamua kuunganisha kama klabu yao ya michezo ya taifa. Ndio maana mpaka leo inaitwa Al Ahly, kwa maana the nation, ni taifa zima lilikuwa linaingia kwenye hiyo mission. Lakini walipoingia kwenye CAF Champions League kwa mara ya kwanza ama kwenye mashindano ya kimataifa kwa mara ya kwanza mwaka 1976, aliyekuwa rais wao wakati huo alisema Zamalek amekuwa akifanya vizuri, Asante Kotoko amekuwa akifanya vizuri, TP Mazembe anafanya vizuri, tunahitaji kwenda kwa challenge. Mwaka 1976 walivyoingia waliishia kwenye mtoano. Mwaka 1982 wakatoa taji lao la kwanza. Ukifanya reference ya kutoka 82 mpaka sasa hivi wametoa mataji 11. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo imesogelea wala unusu ya kipindi chao ambacho wamekifanya hivi. Kwenye miaka 6 ya mwisho wamecheza fainali 5. Sasa uwezo ukasema ni timu ya kawaida na unapoizungumza inahitaji tuwe na moyo mgumu kidogo ili useme Ahly ni ya kawaida. Motive behind kwenye mechi kama hizo ambayo umeniuliza hapo, Ahly wanaamini CAF Champions League ni taji wanalo deserve. Yani wanaweza kakosa ligi kuu ya Misri kama walivyokosa msimu juzi, msimu jana ule dhidi ya Zamalek, wasisikitike. Wanaweza kakosa EFL kama walivyoikosa, wasisikitike. Wanaweza kaikosa Super Cup kama walivyoikosa, wasiumie. Wanaweza kaikosa Egyptian Super Cup, wasiumie. Lakini kwao kukosa Champions League si dalili njema, na ndio maana wakifika fainali alafu kapoteza fainali, wamemstahamili mwalimu Pitso Mosimane peke yake katika historia, mwalimu aliyefika fainali alafu akapoteza. Walimu wengine wote waliofika fainali wakapoteza walifukuzwa. Kwa hiyo standards ambazo wameziset haziishii tu kwenye benchi la ufundi, ni mpaka kwa wachezaji. Mchezaji mmoja mmoja anajua. Leo ukikaa na Ali Maaloul atakwambia tangu amefika kwenye klabu ya Ahly, utamaduni na ufahamu ni kwamba wanaweza kafanya wakarefresh kwenye maeneo mengi, lakini CAF Champions League ni taji la lazima kwa upande wao. Lakini pia ukizungumza hata na Mohamed Abdel Moneim, ana uzuri Moneim amekuzwa na klabu ya Ahly. Yeye pamoja na kina Mahmoud Trezeguet, Amr Warda walikuwa kwenye kizazi kimoja. Mohamed Hani, ingali akina Mohamed Hani walitangulia kidogo kwa kina walianza na kina Trezeguet pamoja na kina Amr Warda. Ukizungumza nao wanakuambia tangu kule academy wana mabango matatu kwenye uwanja wao wa academy. La kwanza ambalo ukiingia langoni na utazama uwanja ule pale, upande wa pili utaliona We Love Ahly. Nafikiri ukichukua baadhi ya picha za Nabil Kuka ama za mtu yoyote aliyopita Ahly utaliona hilo bango We Love Ahly. Lakini bango la pili ni bango ambalo linazungumzia kuhusiana na mission ya Ahly. Wewe ukiwa Ahly ni mtu wa aina gani? Na ndio maana Ahly ni waungwana sana. Mimi wasielewi watu wanaosema wale watu wana shida, sijui wana ubaguzi, sijui wana fitna.
Wanabagua watu,
Yes, wao wanasema wana ubaguzi. Mimi huwa sielewi, sijui hiyo kitu huwa inatokea wapi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wanafundishwa wachezaji na watumishi wote wa Ahly ni kumheshimu mtu yoyote, na ndio maana unaweza wewe uzuri tunakutana pale kwenye Media Tribune na kwenye press room. Ulishawahi kuona kitendo chochote ambacho amekufanyia yule wa Ahly kikaashiria kwamba huyu ananibagua?
labda anashindwa kufanya kwa sababu ni ugenini. Watu wanasema hivi viko kampeni kwao.
Sio kwa sababu ya ugenini. Hata ukienda Misri, zungumza na waandishi walioenda Misri watakwambia huwezi ukakuta vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nimekuwa siamini hivyo. Ninachokiamini, Ahly wanasisitiza umoja, Ahly wanasisitiza upendo, na ndio maana kila mtu wao huwa wanamthamini kwa namna yake. Ndio maana kundi lao kubwa la wachezaji lina umoja mkubwa sana na wanateteana mno. Yaani ukimfanyia madhambi mchezaji mmoja wa Ahly unaweza ukashangaa wote Wamekuja kujaia pale, sio kwa bahati mbaya, ile ni kitu ambacho kimetengenezwa tangu wanapoingia kwenye ile timu kwamba kila mtu anapaswa kumlinda mwenzie na kila mtu anapaswa kumpigania mwenzie. Kwa hiyo hizo motives zote zimekuwa chagizo kwenye ile mission yao ya kutawala mpira wa Afrika. Ndio maana kila kitu wanachokifanya wao wanakifanya wakiwa wana enjoy. So Ahly hawafanyi kwa bahati mbaya. Kila kitu wanachokifanya kipo kwenye karatasi na kinatekelezeka. Sasa swala la mipango ni moja, matumizi ni mbili, la tatu ni kutekeleza hayo matumizi ambayo unaenda nayo ama mipango ambayo umekuwa nayo. Kwa hiyo Ahly wanaamini CAF Champions League ni sehemu yao ya ushindi na ya lazima. Ndio maana hata ukitazama wachezaji utaona ni tofauti. Mtu kwenye CAF Champions League yupo tayari aache mguu pale, lakini sio kwenye hii michuano mingine utaona wanacheza kama wamerelax kawaida. Yeah.
Ya tumalize tumgusie Simba kwa namna ambavyo waliumaliza mchezo hapa Dar es Salaam na kupoteza goli 1-0. Kilio kikubwa, watu wengi walimpigia kelele mwalimu Benchika, kwa nini acheze bila mshambuliaji? Yaani hilo ndio lilikuwa swali kubwa, na kila mwana Simba ambaye alitoka nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, swali lake la kwanza, kama angepata nafasi ya kukutana na Benchika, ni amuulize kwa nini acheze bila mshambuliaji Upete. Kwanza wewe zungumza kwa hiki ambacho walidoubt mashabiki. Mwalimu Benchika alimaanisha nini kucheza bila mshambuliaji? Je, na kuelekea kwenye huu mchezo wa pili, nafasi za washambuliaji Pa Omar Jobe walioondoka kwenye kikosi pamoja na Fred Michael Kouablan, unawaona wakienda kutumika baada ya kelele hizi ambazo zilitokea hapa Dar es Salaam?
Maji ya ile tui la nazi sio maziwa. Yaani kuna tafsiri rahisi sana kwenye kuto kuchezesha striker sehemu ambayo mwalimu anaitumia siku zote. Tafsiri yake ni kwamba waliopo hawatoshi. Ndio tafsiri rahisi. Tutaumauma maneno ili kwa sababu tumezoea kupaka vidonge sukari. Lakini tafsiri yake ni kwamba wale hawatoshi kwenye huo mchezo. Ndio tafsiri. Na ndio maana kwenye mabadiliko aliyofanya wala hakumuingiza mtu yoyote ambaye anaweza kanani tukaweza kusema labda sasa anaenda kuleta shughuli. Pa Omar Jobe aliingia, nafikiri kila mtu aliona. Lakini bahati mbaya wanaolalamika kwamba mwalimu wa kucheza na striker ndio wanaolalamika kwa nini mastriker ni butu. Ndio hawa hawa. Sasa shabiki kazi yake ni hiyo. Yaani yeye majukumu yake ya msingi. Kama pale nyumbani baba anapotoka kwenda kutafuta mkate, shabiki jukumu lake ni hilo. Yeye ni kulaumu, kuzomea na kushangilia. Yaani yeye ni hivyo tu. Na kusifia. Akitimiza hivyo vinne, ametimiza wajibu wake kwa 100%. Kinachosalia ni nyie tu uongozi mnaonaje ama mnapima nini? Watu wamekuwa wakilalamika ubutu wa hawa mastriker wao wenyewe, lakini pia wameshasahau mara hii kwamba Mwalimu Abdelhak Benchikha anaitazama kila mechi kulingana na ukubwa wake. So ukisema wangecheza na striker kwa namna walivyocheza, pengine angewakaba zaidi. Na ndio maana baada ya mastriker kuingia, timu ilionekana kupoteza ile fomu yake ya utafutaji wa magoli. Kwa sababu Simba wamekosa magoli toka kipindi cha kwanza mpaka cha pili dakika kama ya 70 hivi. Baada ya kufanya mabadiliko yale, Simba walionekana mabadiliko yamewaumiza kuliko kuwasaidia. Kwa hiyo at the end of the day ni lawama za kawaida tu za shabiki ambaye ametimiza wajibu wake wa msingi.
Labda nafasi wanaweza wakaenda kutumika kwenye huu mchezo wa marudiano kwa namna ambavyo umeona kiwango chao kwenye mechi za ligi kuu zilizopita.
Kwa sababu mwalimu yupo nyuma kwa bao moja, bila shaka angetamani kwenda na mshambuliaji. Lakini ni nani ambaye anamgarantii kwamba kushambulia kwake kutakuwa na faida na sio hasara? Kwa sababu nani?
Jobe, Pa Omar Jobe.
Wewe ndio unayemwona Pa Omar Jobe.
Sasa ndio washambuliaji waliopo.
Sijui, lakini ndio maana nikasema tui la nazi sio maziwa. Kuna wakati ambao mwalimu hali matembele eti kwa sababu ndo yapo tu, anaona bora asile matembele abaki njaa. Kwa hiyo kuna wakati ambao hupaswi kuitumia, yani sehemu ya kutumia akili ukitumia tumbo umeumbuka. Usitangulize tumbo kwenye sehemu ya akili. Sasa mwalimu anachokifanya ni kuhakikisha tu yeye anabaki na hesabu zake. Wachezaji mtawapima wenyewe kwa viwango vyao. Mtawapima tu. Kila mtu atakuwa na majibu sahihi. Freddy Kouablan na mwenzie Pa Omar Jobe wana kazi ya kuifanya, inawezekana kawatumia kwenye mchezo huu, lakini watampa magoli mangapi ya kumvusha kwenda kwenye hatua inayofuata? Kwa sababu kinachotakiwa hapa ni Simba kupata goli, hicho ndo cha kwanza. Baada ya hapo Wapate goli la pili ili waende moja kwa moja. Wakipata goli moja wanaenda kwenye mikwaju ya penalty. Na always kwenye mikwaju ya penalty wote tunafahamu timu za Afrika Kaskazini huwa zinafikiria nini kwenye mikwaju ya penalty. Mwisho wa siku sio swala la penalty tu ama sio swala la Simba tu kufikiria kwenda penalty. Ni swala la kumtoa Ahly. Hiyo ndio mission inayotakikana. Kwa hiyo mwalimu anaweza kumtumia mtu yeyote. Mimi hata akiniambia anaanza Mangungu, amesajiliwa Mangungu kwanza kama striker, lakini anampa magoli, anamvusha kwenda kwenye stage inayofuata. Why not?
Watu wengi wanatafsiri kauli ambayo alitoa mwalimu Benchika baada ya mchezo kuisha, akizungumzia sabu, alikuwa haoni mtu ambaye anaweza kuingia ndani, anaenda kumfanyia mabadiliko. Wanaona ni kama alishasalenda hivi kwamba alishakubali mechi imeisha, alishakubali kwamba hana mbinu nyingine. Upete, ile kauli kwako naichukuliaje?
Bahati nzuri lile swali nilimuuliza mwenyewe na niliamua kumuuliza vile kwa sababu nilitaka kufahamu yeye ameona nini kwa Onana ambacho mimi sikukiona. Uzuri alinijibu kwenye namna nzuri sana, pengine alimaliza doubt ya watu wengi. Akasema, bro, hata ingekuwa wewe ukigeuka hivi kwenye bench ukitazama humuone mtu, ningefanyaje? Yaani simuone mtu, nifanyaje? Siwezi kuingia mwenyewe nikacheze. Waliokuwepo ndo hao hao ilibidi waingie. Anasema yani kama nitakuwa mwazi na nikisema ukweli, tuna kikosi finyu sana ambacho mimi hakinipi wigo mpana wa kuweza kuchagua wachezaji. Kazungumza Benchika, sio mie. Mimi nimejaribu kumnukuu tu. Kama kazungumza yeye ndo anaye train nao mazoezini na anaona kila anachokizungumza. Kwa hiyo no wonders kwenye kila ambacho anakizungumza.
Upete, tuwagusia kidogo Yanga, ni kama wameamsha matumaini kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inatazamwa haiwezi kufanya chochote wala haina chochote kwa Mamelodi Sundowns. Wamekuja hapa wamemkomalia bila kujali majeraha waliokuwa nayo, akina Khalid Aucho, akina Bakome walikosekana, lakini walitunisha misuli. Watu ni kama wamemlift up, wameleta 50% kwa 50%. Upete, hii kweli inaenda 50 kwa 50 pale kwa Madiba?
Wana hoja wanaosema hivyo kwa sababu Mamelodi Sundowns sio timu ya Afrika Kaskazini. Afrika Kaskazini unacheza mechi mbili tofauti. Kuna mechi ya kwako na kuna mechi ya kule. Mechi ya kule cha kwanza ni kuzuia mafuriko. Kwa Mamelodi ni tofauti. Yeye mpira wake ni ule ule. Kwako kama kwangu, kwangu kama kwako. Yaani ukijaa kwenye 18 na kupigia hata kwako. Na unapigwa kweli kweli. Ni tofauti kidogo na hizi timu za Afrika Kaskazini ambazo wao hucheza bila kujali namna gani ambavyo wanaweza kupata matokeo yao ya msingi. Wao hucheza kwenye ile rhythm yao ya kawaida ama hucheza kwenye ule mpango kazi wao wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana bado naendelea kuamini kwamba Ahly, sijui Mamelodi na nani wote bado mechi zao ni ngumu. Na ugumu wa mechi hii ni kwa sababu imetoa 0-0. Means kama Yanga wanapata goli lolote kwenye mchezo huu, wanaifanya mechi kuwa ngumu. Kama Yanga wanapata goli, Mamelodi anapaswa kupambana vyovyote iwavyo asawazishe na apate goli la ushindi. Kwa yoyote atakayeshinda mechi hii anaenda. Sare yoyote ya magoli Mamelodi katoka. Ndio maana Yanga wanaweza kakomaa wakahangaika naye mpaka mwisho, wakang'ang'ana. Chuma ikaenda 0-0, wakaenda matuta, chuma ikaenda kwa sare ya magoli, wakapambana. Manake Yanga hapo kwenye akili zao watakuwa wanapambana na vitu viwili tu, wapate goli moja tu. Wakipata goli moja wameiweka mechi kwa ngumu. Yaani wakishafunga goli wameiweka mechi kwa ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaona kama hivyo, lakini bado si mechi rahisi, ni mechi ngumu ambayo Mamelodi pia hata kuja, yani atatamani aongeze intensity ya mechi yenyewe. Ukumbuke atakuwa kwenye comfort zone, atakuwa kwenye sehemu ambayo hachezi tena kwenye humidity ya 82, hachezi kwenye temperature 28 ama 29. Kwa hiyo naamini atakuja tofauti pia, atatamani kuongeza kasi.
Kwa mtazamo wako, yani ukipata nafasi ya kutoa option kwa Yanga, aingie na akili ya kwanza kuzuia asifungwe goli, au azuie na mentality, aingie na mentality ya kwamba tunaingia kwanza tutafute goli la mapema?
Azuia asifungwe, alafu akipata goli hawala.
Ya cha kwanza azuie asifungwe.
Azuie asiruhusu goli. Asiporuhusu goli anajiweka kwenye mazingira safe, lakini akiruhusu goli itamlazimu na yeye kutafuta goli la lazima. Sasa kama akipata goli hewala, lakini kama akiruhusu goli yeye ndo kaifanya mechi kwa ngumu, kwa sababu ukishaingia kwenye mkono wa Mamelodi wakapata goli moja, utatamani kwenda kuattack mpishane. Hilo ni kosa la jinai kaka. Hilo ni kosa tofauti kabisa. Hapo ndo utamwona Costa Ribeiro kama Messi. Yani hapo unaweza kauliza kama huyu ndo Ribeiro, Messi upoje? Usije ukashangaa mtu anauliza hivyo, ni kwa sababu ya mazingira kama hayo. Lakini I do believe ni mechi ngumu, ni mechi nzuri ambayo kila mtu pengine atatamani kuweza kuiona kwa ukubwa wake na inaweza ikatupa matokeo mazuri.
Labda wachezaji ambao walikosekana kwenye mechi hapa Dar es Salaam, yawezekana kwenye mechi ya marudiano wakakuwepo. Kiufundi ukiwatazama mechi walivyocheza Dar es Salaam na wanaenda kule South Africa, mahitaji ya wale wachezaji ambao walikosekana yapo.
Wanahitaji watu wengi wa kuamua matukio na kuamua mechi yenyewe. Yanga Afrika walikosa mtu wa kuamua matukio. Pacome ana uwezo mzuri wa kuhold mpira na uwezo mzuri wa kutembea na mali mguuni. The same kwa Aziz Ki, tuliona pia kwa Maxi pia. Ndio maana naamini kwamba wanahitaji wachezaji wote wawe kwenye utimamu ili mwalimu awe na wigo mpana wa kuchagua kikosi. Asijifinye kama alivyojifinya kwenye mchezo wa kwanza. Kwa sababu mchezo wa kwanza hata sub yeye yenyewe ungeulizwa ni nani aingie, bila shaka ungemtaja Okra tu. Okra, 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 Okra. Lakini ni nani mwingine ambaye mwalimu angeweza kumtumia kwa ufanisi huo? Bado kulikuwa na mashaka sana. Kwa hiyo bado naendelea kuamini kwamba mwalimu atahitaji kuweza kupambana ili kuweza kuhakikisha hali ya mambo inaenda vile inavyotakikana.
UPETE, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.